Hello mtazamaji wa Joy Gospel TV, karibu tena katika kipindi chetu Tuzungumze kinachorushwa kutoka katika studio zetu za Joy Gospel TV. Mimi ni Rehemaeli Robert, afisa ustawi wa jamii, saikolojia na mahusiano. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine ambapo tutaleta mada yetu nzuri ambayo ninaamini kwa namna moja au nyingine itakusogeza hatua moja kwenda nyingine na tutajifunza kwa pamoja hapa studioni kwetu. Karibu sana. Leo tutaenda kuangalia mada yetu kuhusiana na malezi. Kuna semi mbalimbali katika jamii zetu. Wahenga wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengine husema samaki mkunje angali mbichi. Wengine husema kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Lakini kuna wengine husema mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. Ni misemo mbalimbali ambayo inatumika katika kuelezea namna ya malezi, yani matokeo ya malezi. Malezi mabaya na malezi mazuri vyote vina matokeo, lakini sisi kama wazazi tufanyeje basi ili kuhakikisha tunalea watoto wetu katika njia sahihi na kuleta matokeo bora katika jamii zetu. Tukiwa katika mwezi wa mtoto Afrika, nimeona ni vema kuleta mada hii ambayo itatuangazia mambo mbalimbali muhimu yanayohusiana na malezi ya watoto. Kila mzazi alipo anatamani kumlea mtoto katika namna ambayo itamtengeneza mtoto kuwa mtu ambaye wa kutegemeka katika jamii na atakayesaidia jamii yake na familia yake kwa ujumla. Kiukweli suala la malezi ni suala nyeti sana, na namna tunavyowalea watoto inatupa picha ya jamii yetu ya kesho, kwamba tutakuwa na jamii ya namna gani, imebeba watu wa namna gani. Kwa hiyo ni suala nyeti ambalo linatakiwa kuwekewa mkazo zaidi na ni suala ambalo ni la maana zaidi. Naweza kusema kwamba matatizo yote ya kijamii yaliyoko katika jamii zetu, mambo ya uhalifu, mmomonyoko wa maadili na matatizo mengine kadha wa kadha. Ukiangalia mzizi wa matatizo haya ni malezi yasiyo sahihi kwa watoto. Yaani shina la matatizo mengi katika jamii yanatokana na malezi yasiyo sahihi kwa watoto. Amen. Kama ni watu wazima sasa hivi lakini walikuwa watoto. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hakukuwa na msingi bora kwa hawa watoto, na ndio maana imekuja kutengeneza jamii ambayo ina watu ambao wanatenda uhalifu katika jamii na kuumiza watu wengine. Tumeamini kwamba familia ni system ya kwanza kubwa na ya muhimu katika kumshape mtoto. Yaani mtu jinsi alivyo, tabia zake, yani anakuwa shaped na vitu vingi, anatengenezwa na vitu vingi, familia, elimu, mazingira yanayomzunguka, wazazi wake na vitu kadha wa kadha, kabila, tamaduni, mila na kadhalika. Lakini tunasema katika mambo yote yanayomshape mtu, familia ni taasisi kubwa na ya kwanza ambayo inamuandaa mtu na kumtengeneza mtu kuwa jinsi alivyo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba suala la malezi sasa hivi limechukuliwa kama suala la ziada. Yaani wazazi wengi wanalea watoto kana kwamba ni kijisehemu tu katika maisha cha kuonekana tu yupo na kutekeleza majukumu fulani fulani, labda anampa chakula, anamsomesha, anafanya nini. Kuna namna tumeteleza katika suala la malezi, na hii inatengeneza changamoto nyingi sana ambazo zinaathiri jamii yetu moja kwa moja. Wanasema kwamba tuko busy tunatafuta chakula, tukikaa nyumbani itakuwaje, watakula nini? Lakini nipende kukuambia mzazi kwamba suala la malezi halina excuse. Suala la malezi halina mbadala wake. Yaani pamoja na shughuli na yote unayoyatenda, lakini hakikisha unasimama ipasavyo katika nafasi yako ya uzazi au ulezi. Ni kweli system za maisha zinatutengeneza kuwa busy sana kupitiliza, lakini suala la malezi halina mbadala. Lazima mzazi, ili uweze kutengeneza familia na kizazi kilicho bora na watu wanaotegemeka katika jamii, lazima uwekeze nguvu kubwa katika kutoa malezi bora. Kwa sababu ya ubize na mambo mengi, wazazi sasa tumechukua, tumekopi na kupesti aina ya malezi ambayo imekuja kugeuka tatizo katika jamii zetu, na imesababisha mmomonyoko wa maadili na mvurugikano wa vitu, mambo mengi hayajasimama vizuri, lakini pia imetengeneza watu ambao wana changamoto kadha kadha na sio watu wanaotegemewa katika jamii zetu. Kwa hiyo ni vema kufahamu namna nzuri ya malezi ili tuweze kutengeneza jamii iliyo bora na watoto ambao watakuwa wamejitosheleza na watakuwa bora katika maeneo kadha wa kadha. Katika kujisahau huko, wazazi tumejikuta kwa namna moja au nyingine tumechangia watoto wetu kuanguka katika matatizo mbalimbali ambayo yamekuja kuwa mzigo sio kwetu tu kama wazazi, lakini kwa jamii inayotuzunguka, kwa nchi nzima kwa ujumla. Watoto wadogo, watoto wengi wameingia katika ngono katika umri mdogo, lakini pia uhalifu mbalimbali, kumekuwa na ubakaji, ulawiti, ulaghai, changamoto za afya ya akili, uhalifu, matumizi ya madawa ya kulevya na vitu kadha wa kadha ambavyo vimeleta ladha ambayo sio nzuri katika jamii na familia kwa ujumla. Familia nyingi zinalia kuhusiana na masuala, lakini ukiangalia kwa makini ni kwamba kuna mahali mzazi aliteleza, kuna mahali mzazi hakusimama katika nafasi yake kuhakikisha kwamba anamuongoza huyu mtoto vizuri. Wazazi ni walimu, mzazi ni mnyooshaji, mzazi ni mrekebishaji, mzazi anasimama katika nafasi nyingi, ni kiongozi kumuongoza mtoto pale anapotakiwa kwenda, kumfundisha mtoto yale anayompasa kufanya, kumnyoosha pale ambapo atateleza, unatakiwa kumnyoosha na kuhakikisha anaenda vizuri, kumdirect katika njia sahihi, na mambo kadha wa kadha. Yote hayo anasimama nayo mzazi, na mzazi ni kazi yake. Lakini pia tumejikuta tumeruhusu watoto wetu na kuwa expose katika mambo mbalimbali kama mitandao ya kijamii, ambalo sio jambo baya, lakini kwa namna moja au nyingine imeleta tatizo pia katika maisha ya watoto. Imewachanganya watoto kisaikolojia, watoto wamekutana na unyanyasaji katika mitandao ya kijamii. Mtu anamposti mtoto wake vizuri, watu wataanza kucomment vibaya na kusema vibaya kuhusu mtoto. Oh, muone mtoto ana kichwa kibaya, oh, muone mtoto ana hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mtoto anapoona yale maneno hawezi kuwa salama katika saikolojia, hawezi kujiamini tena kama ambavyo alikuwa anafanya, hawezi kufurahia tena. Kwa hiyo jambo hilo limeleta shida katika jamii yetu. Lakini pia tumewapa watoto access ya kuingia katika mitandao mbalimbali. Na hilo ni kweli, wazazi wengi wanaamini akimpa mtoto simu anamconnect mtoto aweze kuona ulimwengu, yani aweze kuwa na access ya kufikia ulimwengu. Lakini kwa kweli ni kwamba unapompa mtoto simu janja katika umri mdogo, unaipa dunia access ya kumfikia mwanao. Sasa hiyo dunia kuna watu wa aina mbalimbali, kuna watu wabaya, kuna watu wazuri, kuna ulaghai mtandaoni, kuna mambo ya mmomonyoko wa maadili, mambo ya ushoga, wahamasishaji hao na washawishi wako pia kwenye mitandao ya kijamii. Wanawalaghai vijana wadogo kwa kuahidi vitu mbalimbali na wanawaingiza katika mtandao wa mambo machafu katika jamii yetu. Kwa hiyo wazazi tuwe macho katika mambo haya. Kuna wakati mwingine tumeharibu hata afya za watoto wetu. Mtoto unampa simu, anakuwa muda wote yuko anaangalia na sio anafanyaje. Ule mwanga unaweza ukaharibu pia macho ya mtoto. Lakini mtoto pia kutumia muda mwingi katika mitandao itamuathiri hata maendeleo yake kielimu, hata maendeleo yake katika nyanja mbalimbali. Watoto wadogo sasa hivi tunawekea cartoons na nini, na kuplay vitu katika mitandao ambavyo tunaona vinafurahisha watoto. Lakini kwa namna moja au nyingine tuna damage fahamu za watoto wetu, tunaharibu fahamu wa watoto wetu. Kuna mtoto ambaye yuko addicted na muda wote yuko ana screen time kubwa, yani ana muda mwingi sana wa kuangalia vitu katika TV, katika simu. Tunaharibu kwa namna moja au nyingine ufahamu wake katika mambo mengi, na naamini ipo siku tutaona pia kwa urefu kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo Baada ya kuona sasa haya mambo katika jamii, sasa tuende tukaone misingi 7 muhimu ya kujenga katika maisha ya mtoto au katika maisha ya watoto, ili mtoto awe na maendeleo bora katika nyanja zote. Tunapaswa kufanya nini? Tutaenda sasa kuona misingi 7 muhimu katika kujenga katika maisha ya watoto wetu na msingi bora katika maisha, ili mtoto awe na maendeleo katika nyanja zote katika maisha yake. Kitu cha kwanza au msingi wa kwanza wa kujenga katika maisha ya mtoto ni afya. Afya ya kimwili, lakini afya ya akili pia. Afya ya kimwili, tukisema habari ya afya ya kimwili hatuwezi kuacha kuongelea swala la lishe bora. Lishe bora, mtoto lazima apewe lishe bora, chakula bora, mapumziko na kadhalika, ili mtoto huyu aweze kujengeka vizuri katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wake. Kwa mfano, mtoto anapopata chakula ambacho kina virutubisho vyote, mtoto huyu anakuwa na maendeleo mazuri pia katika ukuaji, kiufahamu, kiakili, mwili unakuwa na nguvu, lakini pia anakuwa mbali au anakuwa sio rahisi kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Lakini lazima pia tujenge msingi wa afya ya akili kwa watoto wetu. Ufahamu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ufahamu ukishavurugika, mambo mengi sana yataenda vibaya. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kujenga afya bora ya akili kwa mtoto wake. Na tunajengaje afya bora ya akili kwa watoto wetu? Kwa kuwapa watoto wetu upendo. Muonyeshe mtoto kwamba unampenda. Usiruhusu mtoto kujenga hali ya fadhaiko, hali ya kujiona hapendwi. Ni mara ngapi sasa hivi tunaona matukio kwenye mitandao ya kijamii, kwenye habari, mtoto wa miaka 12 amejinyonga, mtoto wa miaka 9 amejiua, mtoto hivi na hivi na hivi. Ukifuatilia sababu ya matukio hayo ni kwamba kuna kitu kilimiss na kikatengeneza changamoto ya afya ya akili kwa mtoto huyu. Aidha ni matukio yanayoendelea katika jamii inayomzunguka, aidha ni feelings, labda ana hisia fulani kwamba labda hapendwi au labda hana thamani na kadhalika. Kwa hiyo tutajenga na kudumisha afya njema ya akili katika maisha ya watoto wetu kwa kuwapa upendo, amani. Kama pale nyumbani ni watu wa ugomvi ugomvi, baba na mama muda wote mmeshikana mashati, mnapigana, mnasemana vibaya mbele ya mtoto, inamuaffect na kumwathiri vibaya sana mtoto. Na unaweza usijue ukaona ni mtoto tu haelewi, lakini kumbe imemvunja vunja mtoto kwa kiasi cha kwamba asitamani kuishi tena, kwa sababu baba na mama yake ndio wanaotengeneza furaha yake. Ili awe na furaha inabidi aone mazingira mazuri, mama ana furaha, baba ana furaha. Kwa hiyo tudumishe upendo na amani, lakini pia kuwapa watoto mahitaji katika utoshelevu. Watoto wengine wanaingia katika changamoto ya afya ya akili kwa sababu wamekosa mahitaji ya muhimu kutoka kwa familia zao. Wanajikuta wanaenda kuombaomba huku, kuombaomba huko, kufanya mambo fulani ili tu wapate yale mahitaji. Mtoto ambaye hapati mahitaji ya kutosha ni rahisi kuhadawa na walaghai, kwa sababu kama mtoto labda hapati chakula cha kutosha, akaja mtu mbaya mlaghai, akajidai anaonyesha upendo kwa kumpa yule mtoto chakula au kile kitu anachokipenda sana, ni rahisi mtoto kuhadaika na kujikuta anaingia katika mikono ya uharibifu. Lakini mtoto ambaye anapata mahitaji yake muhimu kwa wakati na vizuri kutoka kwa wazazi wake, ni ngumu kushawishika kujiingiza katika vishawishi kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu vyote anakuwa anavipata kwa wazazi wake. Kwa mtoto anahitaji upendo, amani, kusikilizwa, kupewa mahitaji yake na mambo mengine ambayo yanamjenga kihisia na kisaikolojia. Msingi wa pili wa kujenga katika maisha ya mtoto ni hofu ya Mungu. Tunajua huo ndo msingi mkubwa. Mtoto ambaye atajengewa maisha ya kumhofu Mungu, kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu, ni mtoto ambaye ataenenda kulingana na neno la Mungu linavyosema, na itamwepusha kujiingiza na kuangukia katika uharibifu, kwa sababu neno la Mungu lina maelekezo yote. Neno la Mungu limejaa malezi, limejaa maelekezo katika kila jambo.
Kwa hiyo ukijenga hofu ya Mungu kwa mtoto, hata kama huyu mtoto ataenda mbali na wewe, ataendelea kusimama katika kweli ya Mungu na kufanya yaliyo sahihi mbele za Mungu na mbele za watu wengine. Kwa hiyo itamuepusha huyu mtoto kujiingiza katika mambo ya uharibifu, kwa sababu hafanyi kwa sababu wazazi wanamuona, lakini ataheshimu kwa sababu Mungu anataka aishi hivyo. Ataheshimu sheria za Mungu kwa sababu anajua Mungu anamuona atakapokosea. Mzazi unaweza uwe humuoni mtoto kwa chochote anachokifanya. Mzazi unaweza usione kila jambo analofanya mtoto wako, lakini ukimjengea hofu ya Mungu, ukimjengea kujua na kumheshimu Mungu, mtoto huyo hawezi akatoka katika njia ya Mungu hata kama atakuwa mbali na wewe. Jengee mtoto kupenda ibada, kumuomba Mungu, kusoma neno la Mungu na maisha ya uchaji kwa Mungu. Utamweka mtoto wako salama zaidi kuliko chochote au kuliko mafunzo yote ambayo mtoto angeweza kupata. Itamfanya mtoto kuwa independent, kujitegemea na kusimama kwa miguu yake mwenyewe bila kusimamiwa ama bila hofu kwamba yuko around wazazi. Lakini jambo la tatu au msingi wa tatu wa kujenga na kutengeneza katika maisha ya mtoto ni ulinzi. Ulinzi ni msingi mkubwa sana na wa muhimu sana kuweka katika maisha ya mtoto, especially katika dunia hii ya leo ambayo imejaa matukio ya kutisha, ukatili wa kutisha kwa watoto, ubakaji, ulawiti, ulaghai, na mambo mengi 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 mabaya. Mzazi unapaswa kujenga msingi na kusimama kama mlinzi kwa mtoto wako. Ulinzi kiroho. Sasa hivi kuna mambo mengi yanafundishwa katika mitandao ya kijamii, katika TV mbalimbali zingine ambazo watu hawamjui Mungu, watoto wakati mwingine wa shuleni huko kuna watu wanatumiwa na shetani katika kupanda vitu vibaya katika maisha ya watoto. Kwa hiyo msaidie mtoto kuangalia ni kitu gani cha kutazama. Wakati mwingine ni hizi cartoons tunazipenda, watoto wetu wanazipenda, lakini shetani ameweka vitu huko vibaya vya kuharibu maisha ya watoto, vya kuharibu future ya watoto. Kwa hiyo mlinde mtoto kiufahamu. Usiruhusu magugu magugu na vitu vibaya viovu vikaingia katika ufahamu wa mtoto. Ubongo wa mtoto ni kama plain paper, bado haina maandishi mengi. Kwa hiyo anapokea zaidi na vinanasa katika ufahamu wake na kukumbuka. Kwa hiyo kinachoingia katika ufahamu wa mtoto sio rahisi kukitoa. Ndio maana tunasema linda ufahamu wa mtoto. Angalia mwanao anajifunza nini, anaambiwa nini shuleni. Angalia kila kitu. Jua marafiki wa mtoto wako. Wakati mwingine mtoto anakuwa anahusiana na watu hatari sana. Kwa mzazi usipokuwa na hekima ya kuweza kufuatilia mtoto wako anahusiana na nani, mtoto wako marafiki zake ni kina nani, au marafiki zake wazazi wake wakoje, ni watu wa aina gani. Angalia role model wa mtoto wako. Mtoto wako anamfuatilia nani, anampenda nani kumfuatilia labda katika TV, katika mitandao ya kijamii. Anapenda kumfuatilia nani na ni kwa nini? Kwa sababu kuna ma role model ambao katika macho ya kawaida na katika mitandao kwenye TV wanafanya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine ni vizuri katika jamii, lakini ukijaribu kuangalia maisha ya hawa role models, maisha yao halisi, wanafanya vitu vichafu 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 ambavyo mtoto akivijua ni rahisi kukopi, kwa sababu si anampenda, kwa hiyo atapenda kufanya kila anachokifanya. Kwa hiyo ni vema mzazi kuwa mlinzi wa mtoto wako katika maeneo hayo. Ulinzi dhidi ya mafundisho mabaya, lakini pia maadili, kimaadili, mlinde mtoto wako kimaadili. Na hapo ndo tunaangalia sasa marafiki, mtoto wako anatazama nini, Mtoto wako anajifunza nini, anapenda kufanya nini. Ukiona mtoto wako anaanza kuenenda katika namna ambayo inavunja maadili, msaidie.
Msaidie. Wakati mwingine wanajifunza kwa marafiki, kwa watu wanaowaona. Hakikisha mtoto wako anaendelea katika maadili mazuri. Mlinde mtoto wako dhidi ya ubakaji na ulawiti. Jamani, hayo mambo sasa hivi tunasikia sana. Watoto wengi sana wanafanyiwa ubaya, wanalawitiwa, wanabakwa, lakini ni kwa sababu kuna namna moja au nyingine wazazi tumeachia mlango, watoto wetu wameshambuliwa. Mzazi unakuwa unamlea mtoto katika uhuru uliopitiliza, yani anaweza akaenda popote akakaa, yani unakaa nyumbani masaa mawili hujui mtoto yuko wapi na uko free, yani uko na furaha tu, uko huru, unafanya mambo yako, hujiulizi mtoto yuko wapi. Wakati mwingine unakuta mtoto ameenda kucheza, hajarudi hata nyumbani kula, na mzazi yani huna habari, atakula tu huko. Unajua mtoto wako anakula wapi, unajua nani anamlisha, unajua anacheza wapi. Ndio unaweza ukasema mtoto wangu rafiki yake labda Aisha, rafiki yake ni Aisha, Aisha namjua ni mtoto mzuri, namjua mtoto hana madhara. Lakini vipi kule nyumbani kwa Aisha, yule mjomba wake, yule baba yake mdogo, yule shangazi yake, unajua ni watu wa aina gani? Je, mtoto akiangukia katika mikono ya watu ambao sio Aisha, lakini ni ndugu wa Aisha ama rafiki zake wengine ambao sio watu wazuri, inaweza ikamkoste kwa namna gani huyo mtoto? Kwa hiyo wazazi tuangalie uhuru uliopitiliza kwa watoto wetu, tuondoe. Fuatilia mtoto wako, msaidie mtoto wako kuwa na mipaka. Kuna watoto jamani hawajafundishwa, kwa hiyo wanaweza kuhusiana na mtu yoyote, wanaweza kupewa kitu na wakapokea kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo msaidie mtoto kujua mipaka yake, kwamba mtu akikupa kitu mwambieje. Zamani sisi wazazi walikuwa wanatuambia mtu akikupa kitu mwambie kampe mama, mama atanipa. Au wakati mwingine sema asante. Lakini hatujafundisha watoto wetu, tumejikuta watoto wanapokea vitu, wanapokea vitu, mwisho wa siku inakuwa rahisi kushawishika na kupelekwa mahali ambapo anaweza akafanyiwa uharibifu, ubakaji, ulawiti. Sasa hivi watoto wetu wote wako hatarini. Zamani tulikuwa tunasema watoto wa kike, lakini sasa hivi na watoto wa kiume wako hatarini sana. Shetani anafanya kazi kuharibu watoto wa kiume pia. Sasa sisi wazazi wakati mwingine tunaacha hiyo nafasi. Anakuja mgeni kutoka sijui wapi umfahamu, unamlaza chumbani kwa watoto wako hata kama unamfahamu. Yaani ifike mahali wazazi unaweza usikasema usimwamini mtu yoyote kuhusiana na mtoto wako. Kuna mipaka iweke kwamba ndio ni mpendwa, tunafahamiana, ni mjomba, ni nani, lakini nina utaratibu juu ya watoto wangu. Watoto wangu hawezi kulala na mtu. Wakati mwingine hata sio wageni wa kiume, wakati mwingine ni wasaidizi wetu wa nyumbani. Kuna wasaidizi wa nyumbani wa kike wanafundisha watoto ubakaji, ngono katika umri huo wa utoto. Wanafundisha watoto wa kike usagaji. Unashangaa hufuatilii mzazi uko bize, kumbe mtoto ameshapitishwa madarasa ambayo kumuondoa ni ngumu, labda kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo wazazi tuwe makini sana katika eneo hilo. Msaidie mtoto kuwa na mipaka. Sasa hivi kuna nyimbo tunafundisha watoto wetu kwamba mtu akikushika hapa, hapana, usikubali, ni mtu hatarishi. Mtu akikushika hapa, akikushika hapa, usikubali. Kwa hiyo msaidie mtoto kujua hiyo mipaka, ajue kwamba mtu hawezi akavuka hapa, na akivuka hapa nafanya nini. Msaidie mtoto, mguide namna ya kuweza kujisimamia na kujilinda. Lakini pia ni vyema kumjengea mtoto mtazamo kwamba watu wazima pia huwa wanakosea. Wazazi tuna ile namna fulani kwamba sisi hatukosei. Yaani mtoto wakati mwingine watoto tunawakosea lakini hatuwezi hata kuomba msamaha. Lakini hiyo yote ni kwamba hatutaki watoto waone kwamba huwa tunakosea. Hiyo ni mbaya sana kwa sababu unapomjengea mtoto mtazamo kwamba watu wazima hawakosei, kesho kesho kutwa akikutana na mtu mzima ambaye akamdanganya, akamlaghai, hawezi akawa na yale mawazo kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu mbaya au anataka kunifanyia kitu kibaya. Yes, anajua amezoezeshwa na wazazi wake kwamba mtu mzima hakosei. Kwa hiyo atakubali na anaweza akaingia katika ule uharibifu.
Lakini mara nyingine tunapokosea watoto wetu, tujifunze kuwaomba watoto wetu msamaha, kwamba mimi ni baba yako, mama yako, ninakupenda sana mtoto wangu, lakini 1 2 3 sijafanya sahihi, ninaomba unisamehe. Hiyo inamjengea mtoto ujasiri na kuona kwamba hata mtu mzima fulani ambaye atajitokeza baadaye na kusema mabaya au kumlaghai mtoto kwa njia mbaya, huyu mtoto atakuwa na ile akili ya kureason kwamba huyu ni mtu mzima, lakini huenda naye anakosea au anakosea katika hili, ni mripoti au kufanya kitu chochote katika kujilinda. Tuwajengee watoto wetu kujiamini, kuweza kusema hapana kwa mambo mabaya. Bahati mbaya ni kwamba wazazi wengi tunawalea watoto kikoloni sana, kwamba lazima, lazima, lazima. Unapomjengea mtoto mtazamo wa kusema yes kila kitu yes, inamweka huyu mtoto katika hatari ya kuweza kufanyiwa mambo mabaya baadaye, kwa sababu atashindwa kukataa mambo mabaya kwa ajili ya uoga. Kwa hiyo mjengee mtoto kujiamini na kuweza kukataa yale ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kumpelekea huyu mtoto katika kuingia katika mikono mibaya. Mjengee mtoto uhuru wa kuweza kushare yale mambo ambayo yanamsibu. Watoto wetu wengine wanaumia, wanafanyiwa vitu vya kikatili, lakini hawezi akakwambia mzazi, kwa sababu wanaona ukikwambia utampiga, utamhukumu. Wakati wengine kuna wazazi ambao wana tabia mbaya ya kusema zile siri za watoto wao kwa watu wengine, kwa jirani, hey, yani mtoto wangu huyu amefanya 1 2 3. Kwa wazazi watoto wanakosa rafiki, amwambie nani? Ndio maana mtoto anapatwa na jambo, yuko radhi aende amwambie mwalimu kuliko yeye mzazi wake, anajua utampiga. Kwa hiyo tujenge urafiki na watoto wetu. Na tunajengaje? Tusiwahukumu pale ambapo wanakuja kutuambia kuhusiana na makosa yao. Hata kama amekosea, jenga, hata kama unamwadhibu, muadhibu katika mtazamo wa kumsaidia, sio kumkomoa, lakini muonyeshe kwamba yeye ni wa thamani sana na kuliko watu, kuliko wageni wanaokuja, kuliko nini. Tuna mtazamo kwamba wageni ndio watu wa thamani zaidi. Yaani akija saa nyingine tunawahamisha watoto kwenye vyumba vyao kuwapeleka kwenye vyumba vingine. Wakati mwingine tunawaandalia wageni kwenye vyombo vizuri kuliko watoto wetu wanakula kwenye vyombo vya plastiki. Wageni wakija sisi ndo tunatoa mashuka yale mazuri tunaenda kutandika, lakini watoto wetu wanalala kwenye mashuka yaliyochanika chanika. Hiyo inamtengenezea mtoto mtazamo kwamba mgeni ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo hata wakati mwingine akifanyiwa kitu na mgeni, ni ngumu kuja kukuambia kwa sababu anajua ni mtu ambaye unamthamini kuliko yeye. Kwa hiyo tuwajengee watoto wetu kujua kwamba wao ni wa thamani kuliko wageni au watu wengine. Watu wote ni wa thamani, lakini tuwaonyeshe kwamba wao ni wa thamani zaidi kwetu. Lakini msingi wa nne wa kujenga katika maisha ya mtoto ni nidhamu. Jamani, nidhamu ni msingi mkubwa sana ambao unamsaidia mtoto sana, sio mtoto tu, hata watu wazima. Unaweza kuwa na ujuzi mwingi, lakini kama huna nidhamu ni ngumu sana kufanikiwa. Kwa hiyo tuwajengee watoto nidhamu katika maisha yao, nidhamu katika maeneo mengi, nidhamu katika namna ya kuenenda kitabia, katika maisha yake binafsi, awe na heshima na nidhamu, katika mambo yake, katika ratiba zake, awe na heshima na nidhamu kwa watu wengine, lakini pia hata katika vitu vya nyumbani pale. Kuna watoto ambao ili mradi vitu vipo nyumbani anatumia vibaya, yani hawazi kama hiki kitu ni cha thamani na kimenunuliwa. Kwa hiyo tuwajengee watoto nidhamu katika maeneo kadha wa kadha katika maisha yao. Nidhamu katika ibada. Sio mtoto yuko ibadani anapiga piga makelele, anazunguka zunguka, hatulii. Ni vema pia kuwajengea nidhamu katika matumizi ya fedha. Mfundishe angali akiwa mdogo hivyo hivyo kwamba akipata hela, akipata fedha, tumia labda kiasi fulani unaweza kutumia, unaweza kuhifadhi kiasi fulani, kununua vitu muhimu. Sio mtoto anatapanya tapanya. Yaani jinsi ambavyo atakuwa anatumia namjengea pia kwamba atakuja kutumiaje fedha atakapokuwa anapata fedha nyingi au kipato kikubwa atakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo tuwajengee nidhamu katika mambo hayo, nidhamu katika ratiba.
Msaidie kutengeneza ratiba, yani asubuhi anajua kama anaenda shule, akirudi anafanya nini. Hiyo itamtengenezea mtoto nidhamu katika mambo mengi sana katika maisha na atafanikiwa. Lakini pia msingi wa tano wa kumjengea mtoto ni uwajibikaji. Wakati mwingine tunakuwa na wasaidizi nyumbani na tunawapa kila kitu wawafanyie watoto wetu. Yaani mtoto anafikia umri hajui hata kufua nguo zake ndogo ndogo, hajui hata kufagia, hajui hata kudeki, hajui hata kufanya vitu vya kawaida nyumbani kwa sababu tu kuna msaidizi. Kwa hiyo tuwajengee watoto wetu mtazamo wa kuwa wawajibikaji. Tuwape majukumu hata kama sio makubwa, majukumu madogo madogo, kwamba ukiamka labda lazima ufanye kitu 1 2 3. Wakati mwingine tunaweza kuwa na uwezo wa kufanya vitu fulani fulani, kuwanunulia mambo fulani fulani, lakini ili tu kumfundisha, mpe kakazi kwamba bwana, vitu vinapatikana kwa fedha na fedha lazima tuifanyie kazi. Fanya leo, unaweza kumpa shughuli kwamba fanya hiki 1 2 3 ili tupate. Na wakati mwingine unaweza kumuonyesha mchango wa kile kitu alichokifanya katika kipato chako. Mwambie bwana, umefanya hiki na hiki na hiki, kimetupatia kitu fulani, kwa hiyo unaweza kupata kitu unachokihitaji. Itamtengenezea mtoto mtazamo kuona kwamba ili nipate kitu fulani lazima nifanye kazi, na itamtengeneza kuwa mtu mwajibikaji katika maisha yake ya mbeleni. Lakini pia tuwekeze ujuzi na maarifa kwa watoto wetu. Ni kweli kuna shule mbalimbali, lakini kuna suala la ujuzi ambalo ninaamini kila mtu, kila mwanadamu amewekewa zawadi, talanta, kipaji ndani yake ambacho watu wengi hivi vipaji haviwasaidii kwa sababu havijagundulika kwanza mapema, na hata kama kimegundulika, lakini jinsi ya kukilea na kumuongoza mtoto kufikia katika kufaidika na kile kitu inakuwa ngumu sana kwa watoto wengi au kwa wazazi wengi kufanya hivyo kwa watoto wao. Kwa hiyo tuwasaidie watoto kuwa guide kama ana talanta au ana kipaji fulani, tumsaidie katika kumlea katika hicho ili kije kumsaidia na kumfaidisha pia katika maisha yake. Lakini kumpa elimu, kumsaidia kupata maarifa ambayo yatamsaidia katika kukitumia katika usahihi wake. Msingi wa saba na wa mwisho kwa leo wa kujenga katika maisha ya mtoto ni kumjengea kujitambua na kujielewa kwamba yeye ni nani, anapaswa kufanya nini. Yaani ukishamjengea mtoto wako mtazamo wa kujielewa, kujifahamu, kuna vitu hatofanya kwa sababu atajua mimi sipaswi kufanya hivyo kwa sababu mimi ni mtu fulani. Kuna vitu atatamani na atapambana kufanya zaidi kwa sababu ya namna anavyojielewa kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wetu kujitambua, nini cha kufanya, nini sio cha kufanya, mipaka yao, wahusiane na watu gani, wafuatilie vitu gani, lakini namna ya kukabiliana hata na changamoto zao mbalimbali. Sio mtoto anapata changamoto kidogo mpaka majirani wote washajua. Kila kitu kinachoendelea nyumbani watu wote wanajua. Mtoto asiye na mipaka. Tunapaswa kusaidia watoto wetu kujifahamu na kujitambua, lakini pia kuwa na utu na upendo kwa watu wengine, kuthamini watu wengine, kujali watu wengine. Hii itawajengea kuwa watu wanaojali watu, na baadaye watakuwa watu ambao wanajali familia zao na watu wanaowazunguka. Tuwasaidie watoto kuweza kusimamia mambo yao, kujielewa, yani mwambie kwamba yeye ni nani na msaidie kujua thamani yake kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwenye jamii na ni mtu anayetegemewa kuja kuwa kiongozi na kuja kuwa mtu fulani ambaye ni wa kutegemewa katika jamii. Mtoto asiishi kwa kusubiria kwamba mimi sijui nitakuwa nani. Mtoto asiishi hana taratibu, hakuna sheria nyumbani, hakuna vitu vya kufuata. Mtoto yani hajui mipaka yake. Tuwasaidie watoto kuweza kujielewa na kujitambua katika mambo yote. Yaani ukishamsaidia mtoto akafikia mahali pa kujitambua, ni ngumu sana kujiingiza katika mitego mibaya, kwa sababu atakuwa anajua kutokana na jinsi ulivyomueleza yeye ni nani, kutokana na jinsi ulivyomuonyesha yeye ni nani, ataona kabisa hastahili kufanya baadhi ya vitu kwa sababu Ya yeye jinsi alivyo, ya yeye ni nani. Kwa hiyo hayo ni mambo 7 au misingi 7 ambayo itatusaidia sana katika malezi ya watoto wetu, especially hiki kipindi cha malezi ya kidigitali. Lakini nikukumbushe tu kwamba katika mambo yote unaweza ukaongea na mtoto sana, ukamfundisha vingi sana, lakini amini kwamba mtoto anajifunza zaidi kwa vile anavyoviona kwa macho. Kwa hiyo sisi wazazi tuanze kwanza kufanya hivi vitu, tuanze kuonyesha mfano bora kwa watoto wetu. Unaweza ukasema maneno 100, ukatenda jambo moja, mtoto akashika lile moja kuliko yale 100 uliyoyafanya. Kwa hiyo tuwe mfano bora kwa watoto wetu kwa kuwa na nidhamu, kujitahidi kuwekeza katika afya, lakini pia kuwa wawajibikaji na vitu vyote tulivyoongea na kudiscuss leo mahali hapa studio. Ninaamini utakuwa mfano bora kwa mtoto wako na utamsaidia pia kuwa mtu bora sana na kutegemewa katika jamii ya leo na kesho pia. Basi nikushukuru sana kwa utazamaji mwema wa kipindi chetu. Tunarusha kipindi chetu kila Jumatano saa 12 kamili jioni hapa katika studio zetu za Joy Gospel TV. Ni kuombe uendelee kutufuatilia na kufuatilia vipindi vyetu vingine. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram, lakini pia YouTube kwa jina la Joy Gospel TV. Usisahau kusubscribe katika YouTube, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii ili uweze kupata na kufaidika na vipindi vyetu vingi zaidi. Lakini pia si mbaya ukashare na ndugu, rafiki, jamaa, ili pia nao waweze kufaidika na vipindi vyetu. Nakushukuru sana kwa utazamaji mwema wa kipindi chetu. Mpaka wakati mwingine,